Kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu, waandishi wa habari wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC wameaswa kulinda maslahi ya taifa kwa kuandika habari ambazo zinazingatia ukweli. Akizungumza mara baada ya kufungua mafunzo kwa waandishi hao, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba amesema wanahabari wanapaswa kutoa ujumbe ambao utawafanya Watanzania waendelee kuwa na amani, umoja na mshikamano. Mwandishi wetu Nora Uledi ameandaa ripoti ifuatayo.
Ni waandishi wa habari wa TBC kutoka mikoa mbalimbali nchini wakiwa katika mafunzo maalum kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba anaeleza lengo la mafunzo haya kwa wanahabari hawa wa TBC.
Tunawakumbusha kuhusu sheria zinazohusu mambo ya uchaguzi, tunawakumbusha kuhusu namna ya kuandika habari kwa ubora zaidi, namna ya kusikiliza sauti za wananchi, namna ya kuzingatia umuhimu wa uzalendo, kwa sababu hilo ni kubwa kuliko mambo yote. Sisi kama nchi ina maslahi yake, kila nchi duniani ina maslahi yake ambayo lazima iangalie. Sasa sisi kama chombo cha habari cha umma, na sisi moja ya majukumu yetu makubwa ambayo labda huwezi ukavihoji vyombo vya habari vingine, moja ya majukumu yetu makubwa ni kuhakikisha tunalinda maslahi ya nchi yetu.
Na vipi kuhusu kampeni za uchaguzi?
Tutatoa fursa kwa vyama vyote vinavyoshiriki, tutatoa fursa kwa wagombea wanaoshiriki hasa kwa ngazi zile za juu. Inawezekana tusitoe kipaza sauti kwa wagombea wote nchi nzima, tungejitahidi sana kufanya hivyo, lakini tutahakikisha kwamba tunazingatia sana maslahi ya nchi yetu, tunazingatia ukweli wa jambo linalozungumzwa na tunazingatia ujumbe ambao utaendelea kutufanya Watanzania tubaki wamoja na tuendelee kuenzi tunu zetu kama taifa, tuendelee kuenzi mafanikio yetu kama watu.
Na je, wanahabari wa TBC wana mtazamo gani?
Tutaondoka hapa tukiwa na uelewa mpana zaidi kuhusiana na masuala ya uchaguzi, na yatatuondolea yale malalamiko au migogoro ambayo ilikuwa inazuka kutokana na namna ambavyo tunaripoti masuala ya uchaguzi.
Kufanya kazi bila kupendeleo, kuandika story ambazo kwa kweli zitakuwa zinaangalia pande zote.
Mafunzo haya yanafanyika kwa siku 4 hapa jijini Dodoma. Nora Uledi, TBC, Dodoma.